Naulizaje huyu ni nani huyu? Huyu kijana naona hapa ni nani? Huyu picha yake unajua ilikuwa imehangiwa huko.
Nani?
Huyu. By the way, your pictures, unajua huko, acha nikwambie kitu. Huko ukisha kuwa against na hiyo group, picha yako inachukuliangwa wanaweka hapo. Yaani wewe unakuwa ni kama wanted na hawa. So ndio nakuuliza huyu ni nani huyu jamaa huyu? Huyu ako hapa huyu. Ako na shati ya blue.
Hiyo ni karau.
Na kwani wanamjua? Kwani walimjua? Juu pia yeye hiyo picha naijua, nishaiona mahali. Huyu mtu anatafutwa.
Hebu tuonyeshe vizuri unasema nani? Shika simu.
Nasema huyu. Huyu ofisa. Huyu umesema ni ofisa. Picha ya mimi siwezi kudanganya, your picture ya watu wenye najua yako na Freddy. Kuna
Usi Mama Chorea.
huyu si Mama Chorea, si Mama Chorea namjua. Mimi Mama Chorea nikimwona tu hivi nitakwambia huyu ndo Mama Chorea. Huyu
Na huyu? Huyu ni bibi yake.
bibi ya Chorea simjui vizuri. Hajainionyesha bibi yake. Mamake ndiye najua mwenye.
Huyu si mama.
Mamake ni yeye najua.
Huyu ni bro yake huyu.
Nani?
Taka kuna jamaa nataka uone hapo niambie. Unajua watu wao?
Mamake tu ni yeye najua. Juu
Huyu jamaa kuna rasta unamjua?
huyu jamaa nimemuona wapi? Huyu jamaa ni familia.
Ni bro yake. Nataka pia watu waone. Huyu
Huyu jamaa ni familia huyu.
ni brother yake.
Aliniambia kuna brothers kadhaa. Huyu jamaa alikuwa kwa genge pia, si ndio? Ama ni mimi naona zangu. Huyo jamaa naona kama alikuwa kwa genge pia, kwa group. Kitambo. Akauawa na maaskari. Sijui kama ni kuuawa aliuawa ama ni aje kulienda. Juu alienda missing baadaye. Alienda missing baadaye pamoja.
Lakini huyu si mamake.
Huyo si mamake. Mimi mamake namjua. Unaona hiyo siku after tumetoka huko, after tumeachi kazi tumetoka huko. Hiyo siku tulilala kwa Mama Chorea mwenyewe. Mimi najua Mama Chorea. Hata babake namjua.
So wakati mmefutwa kazi pale, ulikujaje ukajipata sasa hapo hujanijibu?
Ndio nakwambia sasa after tumefutwa kazi tukaenda kwa Mama Chorea. Hiyo siku tukalala kwake. Kuna zile madawa zenye Chorea alikuwa amebeba dogo. Unajua all this mimi siwezi kudanganya. Kuna dawa mkubwa ukiwekwa unatupa focus. Unatupa focus, yani wewe unatupa focus, you can do anything. So kuna hizo dawa unakaa ukidungwa. After sometimes after 3 days zenye Chorea alikuwa amebeba nini zake, stock yake ikakuwa imei. So tukiwa na wale 4 boys hawezi tufidi na hizo madawa, unaona. Kukaa mimi sijui ni aje kitu ianza tu kunikujia, nikaanza kuona huyu jamaa ananibeba ufa. Juu sasa unajua tuko under, hatuko kwa hizo madawa, unaona, hatupei juu zile madawa ni Bravo alikuwa anakuja nazo. Yeye alikuwa tu amebeba stock kidogo yenye inaweza tuweka siku kadhaa before yeye ajue mahali pia atakuwa anaendea za, lakini mipango yake ika backfire, mahali alikuwa aende zikakosa hizo madawa. So akakuwa hawezi tupatia madawa, tunakaa tu na yeye hivyo. Ndio nikakuja to my senses, nikaanza kufikiria ni aje huyu jamaa anatubeba, ni aje huyu jamaa anatubeba. Tukaongea na jamaa alikuwa anaitwa Mato, Mato akanisaliti, akaenda kaambia Chorea venye napanga. So there's this day Chorea sijui alikuwa anaendea nini. Kuna kitu alikuwa anaendea town. So mimi akaniacha, kuna kanyumba fulani alikuwa amechukua ka single room. Sijui mahali kako. Sijui ni tao tu Nairobi. Kuna mahali tulikuwa tunakaa, mattress iko hapo chini, tulikuwa tunalala wawili wawili, yeye analala peke yake. Wakaenda wakiwa na hao wengine. Mimi wakaniacha nikifanya usafi usafi hapo nini, nikipika. So nikanyamaza hivyo, nikafikiria ni aje ni aje ni aje kunaenda. Si niko na chance. Lakini nikajiuliza hata nikitoka hapa nitaenda wapi? Mimi sijui nini ilikujia, mimi ikaniambia wewe toka uzurure. Mimi ndo nikatoka. Nikatoka na Enda. Nilikuwa na simu, siwezi kudanganya. Hiyo time nilikuwa na simu yangu.
Mhm.
Kufika tao. Hiyo time tu nasikia fiti, nasikia tu fiti kiasi. Kufika tao ndo nikaanza kuumwa na kichwa. Kuumwa na kichwa, nasikia naumwa na kichwa, nasikia naumwa na kichwa. Akanipigia simu nikiwa tao. Akaniambia umepotea, ni kama ndo alikuwa amefika kwa nyumba akapata si yuko. Umepotea. Na track simu ya mimi siwezi kudanganya. Mi simu hata ndo nirudisha memory. Mi simu hakuna mtu alininyang'anya akaniambia sijui leta simu yako. Mwenyewe nilitupa kwa mto, unaona. Juu aliniambia unaona kama umepotea si upotee tuone. Nikajua akili yake next itakuwa kutrack si.
So ukatupa simu.
Nikatupa simu kwa
Sasa nikipiga namba yako iko mteja.
namba yangu kipiga iko mteja.
Mhm. Na pia niulize, how do you recall all this? Na tukiendelea, ulijipataje hauna microchip na ulikuwa umewekwa?
Walitutoa.
Mhm.
Nakwambia unaona ile wakati
Naingia bisi kwa nini? Mhm.
tunaingia busy.
Mhm. Mhm.
Unaona kuna point huku nishika, nilikwambia mkitoka kwa Bravo as long as yeye ashawa wakubalisha.
Mhm.
Unajua wakiachana na Cholea hawakuwa in bad moods ati ile ya kupigana tu wewe enda. Alimfuta cha uzuri akamwambia enda na nisiwahi kuona hapa.
Mhm.
So alipomwambia naenda na his four boys, tulipelekwa huko. Tukatolewa vitu za, tukaambiwa si nyinyi mshaamua kufanya kazi na huyu, fanyeni. Na hata Bravo akamwambia if you need my assistance wewe unaweza tufanya nini? Na tukatoka. So si tulitolewa hizo vitu tukiwa huko huko kwa Bravo wenyewe.
Mhm.
Sasa kitu yenye mimi inanishangaza, hiyo time yenye nilitupa simu, kitu yenye nakumbukanga next ni eti nilienda police
Police station.
station, sikumbuki ni gani.
Mhm.
Nilipoenda police station, polisi mwenye nilipata hapo nikamwelezea, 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 akaniuliza wewe ni kabila gani?
Mhm.
Hata sijui nini kuja kwa akili nidanganye, unaona? Mimi nikamwambia mimi ni Mgiriama. So akapiga simu akiongea, lakini alikuwa anaongea na Kikuyu. Huyo polisi alianza kusema ni kama alipigia, ni kama Bravo ni Mkikuyu. Ndio nakwambia hii kitu iko circulated, unaona? Alianza kupiga simu akisema ati kwina mwanake hahana na inywe ripoti, unaona? Alikuwa anamwambia kuna kijana kwa hapa na ni nyinyi analipo.
Mhm.
Hiyo time akiongea hapo, mimi for the first time nasemanga mtu hawezi potea police station, mimi nilipotea. Juu Bravo alisema niwekee nienda na kuja. Mimi nikakuwa nishatoka.
Sasa wewe.
Unasikia nimeenda kuripoti kwa police station. Nikamwambia mimi sikudanganya, nilimwambia everything, nikamwambia mpaka nikamtajia mpaka Bravo.
Mhm.
Akapia akaniuliza wewe ni kabila gani? Nikamwambia mimi ni Mgiria.
Mhm.
Akachukua simu akaanza kuongea. Kupiga tu hivi akaanza kusema ti kuna kijana kwa hapa na ni nyinyi anaripoti.
Mhm. Mhm.
Ungefanya nini kama ni wewe? So mimi nakwambia hii kitu hata siwezi kwambia tuanze kwenda kuripoti kwa makarao.
Mhm.
Utashangaa sana. Utashangaa sana.
Nikuulize, nikuulize.
You'll be shocked.
Nataka uniambie kama huyu namjua.
Go for expensive credit is because they have to wait longer to get paid. So first of all,
Shika simu. Nataka uniambie kama huyu namjua.
Huh.
Nataka uniambie kama huyu namjua.
Napiga simu yangu na ukisikia simu yangu inasema niko busy, network ndio shida.
Huyu namjua huyu.
Issues.
Aya, umekuwa
Si nimekwambia mimi nilikuwa PA wa Chorea.
Bro,
Mhm.
I know everything.
si unaona kagasi hata unapika hapa.
Huyu namjua?
Hicho kula unakula kula na hapa.
Ama hujai muona?
Utakuja kutatua shida.
Officer Charles.
Mm?
Officer Charles.
Mm.
Usijiulize maswali mingi, sijui nilimjulia wapi.
Ulimjuaje?
Mambo ingine naomba tu tuongee tu behind the camera.
Mm?
Naomba mambo ingine tuongee tu behind the camera.
Mhm.
But namjua Officer Charles.
Mhm.
Ati alipigwa risasi.
I think you have many things, eh?
Mi kitu yenye naweza kwambia, know your circle. Know your circle. Know your circle.
Huyo ni officer. Tuanze hapo.
Ufai kuuliza kama ni afisa, unafaa uniulize kama ni afisa mzuri. Ni afisa, yeye ni afisa.
Hiyo ni karao.
Yeye ni karao. But kukua karao ni karao aina gani? Hiyo namba yake niko nayo na kichwa. Kwani huwezi jiuliza nilijulia namba yake?
07.
59 91
Let me confirm. 07.
59 91 45 60 45
Acha, acha, acha. Usiendelee.
yenyewe. I was communicating one on one.
Na yeye.
Kujua tu hivyo.
Kuliendaje pale wakati Chorea walipatana na wale ofisa wawili? Ulikuwa kwa kichaka hiyo siku?
Siku gani?
Hiyo unauliza kama alipigwa risasi.
Hiyo siku yenye the same day ndio ofisa, kuna ofisa anaitwa nani? Kuna ofisa ambaye alichukuliwa mikononi mwako and he escaped. Kuna ofisa mwenye alikuwa amechukuliwa bado mikononi mwako, aliescape hiyo siku. Ni hiyo siku nasema? Ofisa fulani. Hiyo day ndio nasema?
Yes.
Hiyo siku mimi nilikuwa kwa ground. Hata hiyo time yenye mkipiga simu, kuna time mlikuwa mnapiga simu, sijui anawaambia songa mbele, enda hivi, si ndio? Ama si hiyo siku nasema? Nilikuwa na yeye hapo. Nilikuwa hapo.
Wale maofisa kuliendaje? Hebu tueleze.
Maofisa wakani.
Mbona umesema hakupigwa risasi?
Ndio maana kwambia know your circle. Unajua mtu ambaye hamuishi na yeye, hata kuishi na mtu si guarantee ati unaweza muamini. Even your wife mwenyewe huwezi muamini. But you don't know venye mtu huongea akitoka. Hata si hapa saa hii huwezi jua chenye nitaongea nikitoka hapa nje ya mlango, unaona? So nakwambia it was a calculated move. Unaona? Hata mkikam mkikuja tu tulikuwa tunajua mumefika hapa. Mumefika hapa. Hata sijui mkafika mahali, hata nakumbuka hata picha ya chakula yenye mlikula we had, unaona? Yaani know your circle. Na hiyo itakusaidia sana. Mimi naweza kwambia hiyo itakusaidia sana. Hii kitu ni ngumu na mimi siwezi kwambia hakuna mtu ati mlima hadi sijui kama atanisikia huyo Bravo. Si ati ni mbaya yes, lakini hakuna mtu mlima, lakini just know your circle. Hiyo itakusaidia sana.
Just know your circle.
Jua tu circle yako. Hiyo itakusaidia sana.
Nikuulize. What do you think?
Alafu nikuulize kitu before niulize. Why, mbona unapenda vitu za bure bro? Nitakuta tu bro hapa mkubwa, mbona unapenda vitu za bure? Do you know cheap is expensive? Unajua cheap is expensive.
True.
Mchina akikuletea kijiko kama hii akwambie ni ya 10 bob, anajua kwa nini ya 10 bob. Na mchina atakuletea kijiko ya 10 bob na akuletea ingine ya 30 bob. Unaona? Wewe mwenyewe uchague utachukua hii ya 10 bob kuserve wiki mbili uende ununue ingine ikuserve, ama utaendea ile expensive uache hesabu za kijiko, unaona? Mimi naweza kwambia tu hiyo kitu. Alafu hawa jamaa ashakusoma anajua unapenda vitu za bure. So anajua aki get too in touch na mtu mwenye ako karibu na wewe, he knows the njia yenye tu yenye anaweza mpata nayo ni through
Through kumtuma hapa.
money. Why?
Mtu hapendi vitu za bure juu ya kutaka Mr. Elvis. Ni juu hatuna otherwise. But I think Mr. Elvis, mi naweza taka nikupea hii chance.
Uangalie ile kamera. You tell us what you think we should know. And you tell us what you think we don't know. Please, of your kindness.
Acha nianze na kitu yenye hamjui.
Na kama utaona itakumess, ikuletee shida, tell me to cut the video. Please.
Mi nimekwambia mahali sahi nimefika. Mahali sahi nimefika mkubwa, I don't fear anything, unaona? Mi siogopi anything. So kitu yenye tu naweza sema mkubwa, kitu yenye unafaa kujua, one thing, know your circle. Second, not everything that glitters is gold. Kila kitu yenye na shine si gold. Na mimi nitakwambia, you don't have friends. Huna marafiki. Na kama uko na wao ni mmoja ama wawili.
What about DCI Frederick? Si unamjua? Ushaimuona huko?
Sasa target before huyu afikiwe, before huyu afisa mwingine afikiwe, target ilikuwa huyo. Ikashindikana, unaona? So ile njia yenye acha tuseme, acha niache kusema walitumia juu pia mimi nilikuwa, unaona? Ile njia tulitumia ni waliona wapitie kwa mkubwa Frederick, unaona? Lazima angemweka kando juu ashakataa kuingia box, unaona? Hawakuwa wanamuona, hawakuwa wanampata. Sijui venye kulikuwa kunaenda. Mimi by the way I can't tell you, kitu sijai jua ni venye Charles alipeana na alijulikana. Mimi nilipata tu namba yake ishafanya nini? Kuna sometimes, lakini I guess kuna day, there's a day mlikuwa kwa kichaka. By the way tulikuwa kwa hiyo kichaka. And na nikakuona hivi kwa macho. I swear. Na the officer akakwambia kaa hapo niku. Sijui tulikuwa area 1 I guess. Kaa hapo nikuje niangalie rada. The 2 minutes, hata si wa 2 minutes. What we needed alikuwa ashatupati. So Fred, technique kama hizo hatukuweza kumshika nazo. Yeye ni alikuwa target.
So alipewa kitu.
Nani? Fred hajaipewa kitu. Sisemi Fred. Nasema the other officer, kuna wakati mlikuwa mnakuja na yeye unasikia nakwambia kaa hapo niingie hapa, kaa hapo.
Charles.
Yeah. Mimi nakwambia ni vitu mi Dave, mimi nilikuona hivi na macho, lakini sasa ile ni ile style yenye siwezi payuka, nikipayuka I'll mess your life na pia mimi nitakufa, unaona? Mpaka mahali mlikuja. I saw, unajua tulikuwa tunawatchia by the way video zenu kwa big screen. Na hiyo ilikuwa daily. Lazima tungeona venye mnafaa.
Our moves.
Unaona? Hata ile kuna kanyumba fulani nilikuwa nasikia mkikaita cheba. Nyi watu ni daring sana. Sasa mngekuja hapo mpate ile wakati wenye nani anakujanga hapo Bravo. Unajua Bravo hapendi. Bravo unaweza muona kama ni mtu mkubwa, yes ni mtu mkubwa, lakini sababu asisome movies, yeye anakaanga mahali huwezi dhani anaweza kuwa. Bravo hata kulala kwa hiyo chimba sometimes. Lakini aliacha venye tu mlimulika hivi na akaona aliacha. Silikuwa na choo hapo side kashimu hapo.
We? Ni maneno gani wala nasikia? So it means sisi ndio tumekuwa tukijikula wenyewe.
Na njia mingi. Lakini hii mambo yote haingekuwa. Bedhe, kuna wakati mlikuwa mumekaribia hata Bravo mwenyewe anaanza kutetemeka hivi. Kuna wakati mlikuwa mmekaribia ukingoni, tunaona mumetufika mwisho, siku mlishika chorea. Ndio maana nakwambia your own friends, your own circle Ndio inakumali.
Nani alifungulia chorea?
Sitadanganya, ni Dante. Mimi kwani ningekuwa na simu ningepiga hivi sikio. Unajua nimekwambia Bravo ni mtu mwenye akili yake ni venye wewe unadhani unaweza msoma, hakuangi hivyo. Anakusoma na design nyingine yenye huwezi elewa. Mimi naweza kwambia hii kazi yenye unafanya YouTube, kuna YouTubers wako sponsors na Bravo. Sponsored. Yaani yeye anaamka akiwa kwa mshahara ya nani? Ndio maana nakwambia hii kitu si rahisi venye naibeba bro. Na lazima sijui mimi utafanya nini. Yaani anatumia,
Sasa hao YouTuber wako sponsored na Bravo. Mbona wako sponsored?
lazima watengeneze kitu yenye unajua Bravo yenye hataki ni aende hii kitu yake ikue speculated kwa mtandao, unaona? Hakuwa ati ni yeye anaonekana sana. So lazima sponsor YouTubers wengine wajaribu kuleta kitu yenye inakaa kama yako. Sijui kama unaelewa. Wajaribu kuleta kitu yenye inakaa kama yako. Watu unajua hakuna mtu mwenye huwa hivyo.
Ndio tuachane na kesi ama?
Unapata a YouTuber anaambiwa tu go fanya hivi, fanya. Hata anapatiwa mpaka mmoja wetu, unaona? Anapatiwa mpaka mmoja wetu, anaambiwa chukua huyu, mchukue video akisema hivi na hivi na hivi na hivi, unaona? Kukusoma moves
You know, Mr. Elvis, I think you have a lot of information to explain.
mingi mingi.
Na mimi naona ni poa tuende police station, tuende uandike statement.
Police station gani? Mimi nakwambia police station nilienda nikasikia simu ikipigwa hivi Bravo. Nani nitaamini sasa saa hii?
No, hatutaenda hiyo police station. Remember, hiyo ni utumishi kwa wote, sawa?
Mimi labda niambie
Maybe walikuwa na investigation yao pia walikuwa wanajaribu kuinvestigate huko, we never know. Na hatuwezi kaa hapa tuongelee mabaya ya polisi. So, I think you have a lot of information to explain. More than me and more than anybody else. Na since Mungu amekuwezesha saa hii we can talk, you can create a time on your heart to explain everything that happened. Mi naona this is the best time you need to explain it to the police officers. Is that okay?
sina shida.
So
As long as itasaidia, mimi niko tayari.
maliza kukura, kwa sababu I think ukieleza officer inaweza kuwa more of advantage more than me, kwa sababu mimi niko limited kufanya mambo ingine, si ni kweli? Yeah, so mi nafikiria at least you can see some ones there before we end up this conversation. We just know you are protected. Tutajaribu juhudi chini, tunaita watu kona zote wakuja watu protect. This is the time we need to be protected more so kwa vile mambo inaendelea. Na since you have a lot of information, there is a lot of enemies, we'll plan na tuone kwenye tutakuficha na kwenye utakaa na kila kitu itakuwa sawa. Is that okay, Mr. Elvis?
Before useme hivyo, unapanga aje na maisha yangu? Unajua mimi mkubwa nakwambianga ulinitoa mahali, pia unajua mahali ulinitoa. Si unakumbuka mahali ulinitoa? Unakumbuka? Ulinitoa, naweza sema ulinitoa kwa grass. Na isikuwe furaha yako kuona nikirudi hapo. Bro, sina kazi. Nilisikia unajua si, wakati mwingine nikiwa tu hapa nasikizanga mkiongea. Nilisikia ukiambia Fred hapa. Though mlikuwa mnaongea polepole, ukamwambia unataka nikuwe sawa. Unitafutie mahali ni uende uniweke hapo. Ukiniweka hapo unataka ni sawa, nitaenda nitakula nini? Sikatai, huyu ni msichana pia yako kazi. Na maybe njia yake ilifunguka juu mimi nilitoka, unaona? Unajua njia hufunguka na njia mingi. Na siwezi kaa ati hapo ati nikisema tu mfute ndio mimi nipate kazi. But mimi sitaki useme kwa kamera, lakini naomba ukienda tu nyumbani nifikirie sana. Bro, mimi mambo yenye napitia kwa kichwa saa hii si rahisi.
I think we shall revisit na kila kitu itakuwa sawa because you know these are like a foundation whereby I depend on my people, I depend on my fans. They will decide, they will decide.
Hai. Hao saa hii hawezi nisikiza.
So they will decide. Usijali.
I know they are hearing you and they are watching you kwa sababu ya recording. So for now, kazi sio muhimu kama security yako. In fact, hata nilikuwa nimesema if it happens kukuwe na mtu mwenye anaweza wasponsor hata mwende majuu, I will appreciate kuona mkienda huko because najua ukienda huko hata kuconnect pahali ufanyange chaos, at least utakuwa in a better place. Kipata kama ukienda kama US, ukienda kama Gulf, ukienda kama Saudi, mi najua hautakosa kitu kwa mfuko. Ni kweli, because hautakuwa na keep your life at danger, utakuwa pahali pazuri.
Lakini hao yote atakuja baada ya kuona umeinua mkono hivi na umesema mambo ni mazuri mazuri.
Yeah.
Sawa.
For now, let us accept na tukubali tuseme our God who art in heaven will make a way. He is going to lead us to the good destination and nothing will be lost. Hata ile mimea yote imekuliwa na nzige, ako karibu anakuja kutulipisha kwa the next season because he's the God of green pastures. Is that true? So my people, I think we have heard a lot from Mr. Elvis. I think you are going to end up there. Ndio tuweze kujipanga at least kila kitu ikuwe sawa. Meanwhile guys, just have a good day, a good night, good morning, and remember, we love you. We salute you. Bye bye.